Ambayo imetolewa na Kapedo Shem, anasema yuko Kilifi, Mtwapa, Kilifi County. Mimi nasema Madam Chief Justice aipee kipaumbele suala la kesi ya ufisadi katika nchi yetu, wanaohusika wafungwe kabisa. Daktari, kwamba hadi sasa hatujaweza kupata suluhu kuhusu kesi za ufisadi humo nchini, ni kwamba idara ya mahakama haina uwezo au mapungufu haswa yako wapi kwamba hatujaona uwajibikaji katika kesi za ufisadi?
Dadangu, kumbuke kwamba ufisadi ni jambo ama swala nyeti, kwa sababu ni ile reflection ya society vile tulivyo kama jamii, na itakuwa vyema kwamba ile goodwill ambayo tunataka ili tupambane na ufisadi lazima itoke katika asasi zote za serikali, hasa serikali kuu ambaye ni executive, kuona kwamba wale ambao wamehusishwa vipi itaweza kusaidia wakati tunafanya investigation ama kuleta hiyo evidence kwenye mahakama. Na ni muhimu kwamba jambo hili wakati fulani tumeweza kulaumu mahakama, lakini ukumbuke kwamba mahakama ni sehemu moja tu ya jamii. Tuna ile ambaye ni bunge ambaye inapitisha sheria, na tukumbuke kwamba ufisadi mwingi huanza kwenye bajeti, vile bajeti inavyoandaliwa na ile sako mzima wakianza kuandika na kupanga, hapo ndio wanapanga kuiba hela. Na hivi ni kumaanisha kwamba ufisadi unaanzia kwenye bunge wakati wanatengeneza bajeti, alafu utaweza kuwekwa sahihi na wale ambao wako kwenye executive, na baadaye wakishakosana huku hivi watarejea kwenye mahakama ili kuweza kusuluhisha. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba ili tupambane na ufisadi, serikali hasa uongozi wetu ambayo tuangalia Rais Uhuru Kenyatta waweza kuchukua jukumu mpya ama nafasi mpya kuhakikisha kwamba wanapeana uzito, kwa sababu wakati huu unapoangalia tuna wakati ambapo tumeona DPP amepunguka na uwezo ama nguvu. DCI tumemwona tena Kinoti amepunguka kiasi. Hapo mbeleni walikuwa wanashirikiana na tuliona wengi wakipelekwa kwenye mahakama na Wakenya wengi walisisimuka kuona kwamba pengine tuna mwamko mpya na kutakuwa na tofauti, lakini shida ilitokea wapi? Huenda basi jambo hili liweza kujadiliwa hasa na rais ambaye ni jaji mkuu hapa na rais wetu wa nchi, kuona kwamba vipi wataweka pamoja ili kushughulikia jambo hili.
Na umesema vizuri, wakati ambapo nadhani ilikuwa Wakenya walikuwa wanaita kamata kamata Friday ama ilikuwa inaitwaje, kwa sababu kila Ijumaa tulikuwa tunatarajia kwamba tunasubiri kuona nani atashikwa, lakini ikafika wakati ambapo imani ya Wakenya ilianza kwenda chini kuhusu idara ya mahakama, kwa sababu waliona kwamba hakuna uwajibikaji uliopo.
Kamata kamata ndio hivyo kabisa.
Ndio tunaletewa huu msisimko hadi wakasema kwamba labda hawa wakuu wanatumia vyombo vya habari kufanya ile wanaita PR, hadi imani ikapungua kabisa. Je, Martha Koome anastahili kufanya nini kurejesha imani ya Wakenya kwamba idara ya mahakama imejitolea kuhakikisha kuwa kuna haki, kwamba mali ya umma inarejeshwa, waliofuja mali ya umma wanawajibika? Kwa sababu yeye binafsi alipokuwa akizungumza alisema anahakikishia taifa kuwa atalinda kama idara ya mahakama, atahakikisha kwamba idara ya mahakama inalinda rasilimali wanazopewa, mali wanazopewa. Je, ni vipi atarejesha ile imani ya Wakenya kwamba tuko hapa kuwatumikia na kuhakikisha kwamba haki inatendeka?
Ukumbuke kwamba mahakama ni pale mwisho. Hii inamaanisha kwamba wale ambao watakuwa wamehusika kwenye ufisadi lazima tuweze kufanya ile uchunguzi, tupate kujua ukweli uko wapi na wapelekwe kwenye mahakama. Mahakama itaamua kulingana na sheria, na ndio hivyo nimefurahia kwamba jaji mkuu ameweza kusisitiza jambo hilo, ile ambayo tunasema rule of law, kulingana na vile katiba imesema. Mahakama inaletewa kesi na iweze kuamua kesi kwa wakati mwafaka kwa kuzingatia ile evidence ambayo wamepewa, na wakati wameweza kufanya hivyo, basi kuna wale ambao wanataka kutekeleza ile wajibu ambao mahakama imetimiza ama imeweza kusema kwamba jambo fulani iweze kutendeka. Kumaanisha kwamba serikali kuu hasa rais na afisi ya rais lazima iipatie mahakama ile support ambayo wanahitaji wakati wa kuhandle kesi kama hizi za ufisadi, kwa sababu kumbuka ufisadi mwingi unatokea katika serikali ama ile tunaita office of the president ama ile county government. Lakini ili kuweza kushughulikia jambo hili, je, asasi za serikali zote zinafanya kazi pamoja? Lile ni swala kuu, kwa sababu zikifanya kazi pamoja itakuwa kurahisisha wakati wanaleta kesi, evidence imeletwa, mahakama imeamua, ama ni kuchukua hiyo mali ama kuuza hiyo mali vile wanaamua, itakuwa haraka na wote tutaweza kufurahia kama Wakenya. Sasa ni lazima serikali ile ambayo ni executive ipatie mahakama support ambayo inahitajika.
Dennis Wachera anasema ni lazima apiganie pakubwa sana uhuru wa idara ya mahakama na kuhakikishwa kwamba serikali inaweza kuheshimu maamuzi yote ambayo yanatolewa mahakamani na si kuangalia tu yale ambayo yanawafavor. Na alipokuwa akiapishwa nilikuwa nikimwangalia mwanasheria mkuu pale pembeni, alikuwa akimwangalia na mimi najiuliza sasa hivi anatarajia kwende vipi kule mahakamani kuambatana na hii kesi ya BBI, kwa sababu tumeona rufaa nyingi zimewasilishwa. Hivi leo tumeona pia IEBC wamewasilisha rufaa pia kuambatana na uamuzi uliotolewa na wale majaji watano wakitoa uamuzi kinzani na ule wa awali kuhusu idadi yao. Je, ataweza vipi kutimiza haya yote bila kuonekana kwamba sisi ndio tulikuweka pale, ama japo alifika pale kwa sababu ya tajriba yake, ili watu wasione kwamba ni lazima utufanyie favor fulani?
Dadangu, ukumbuke kwamba hapa ni sheria itafanya kazi, wala na tena ni haki ya kila idara ya serikali ambayo haijafurahishwa na uamuzi fulani kuelekea kwenye mahakama, hasa ile ya rufaa. Na hapa IEBC iko na haki kwenda kukata rufaa. Wale ambao hawajafurahishwa na ile vile tulipewa uamuzi wa BBI wako na haki, lakini ukumbuke kwamba jaji mkuu hatekelezi wajibu huu akiwa peke yake.
Naam.
Wako na wale wengine kwenye Supreme Court na wao wote wanatekeleza kulingana na sheria. Je, ni maswala yapi ambayo yataletwa mbele yao na sheria inasema vipi? Ile tu ndio ambayo itaongoza. Hamna wasiwasi kwamba huenda wataona kwamba oh, tulikuapisha ama hapa hivi tukumbuke kwamba sheria ndio itaongea na sheria ndio itaamua, na sisi ambao ni wananchi wa kawaida tutaweza kutazama kuona kwamba je, sheria imefuatwa, na hivyo kweli ameapishwa akiapa kwamba atalinda sheria na katiba yetu.
Kuna mmoja hapa ni Tita Kate anasema kwanza BBI haifutilie mbali kabisa pepo mbaya hiyo. Kumaanisha matarajio ya Wakenya pia yako juu sana kuhusu uongozi wake, jinsi ambavyo anajibeba, jinsi ambavyo amejieleza, ahadi ambazo amezitoa kwa Wakenya. Wakenya pia ndio tumezungumza kuhusu matarajio ya serikali, lakini Wakenya pia matarajio yao yako juu sana kuambatana na utendakazi wake, na ndiposa labda alijitokeza pale kusema na kuhakikishia taifa kwamba niko hapa kuhakikisha katiba na sheria inafuatwa kwa ukamilifu.
Ukumbuke kwamba mahakama ni ile ambayo kila Mkenya angependa kwenda pale kupata haki. Na ni vyema tupate kwamba tuko na jaji mkuu ambaye ni mama, na akiwa mama wa kwanza kuwa jaji mkuu ni jambo la kujivunia sana. Na kulingana na historia, wengi tumeona kwamba wamama wakipewa jukumu kutekeleza wanatekeleza ipasavyo. Na huenda itakuwa mwamko mpya kwa sababu Wakenya wengi wanatarajia kwamba kutakuwa na ile objectivity, kutakuwa na ile independence na kutakuwa ile sheria kuweza kutekelezwa. Na ndio hivyo mimi naunga mkono kwamba ndio tunatarajia mambo yabadilike na tunatarajia kwamba sheria itafuatwa, na tunataka kuona kwamba justice delayed and justice denied itaondoka kama ile dhana tumeweza kuona hapa na pale, kwamba mahakama inafanya kazi ile efficiently na iko effective kwa mwananchi wa kawaida. Na uzuri mwenyewe amesema hakuna tofauti kati ya ule mkubwa na ule mdogo. Wote tukienda mbele ya sheria wote tunafanana, mahakama itaamua kulingana na sheria na Wakenya huenda watafurahia. Kutakuwa na tofauti.
No, umetaja baadhi ya mambo ambayo tunatarajia kwamba atayapatia kipaumbele. Mwaka kesho tunatarajia uchaguzi mkuu utafanyika, na endapo masuala ya BBI yatakwenda vile ambavyo haikufanyika katika mahakama kuu, huenda kukawa na kura ya maamuzi. Je, ayashughulikie vipi masuala kama haya, kesi kama hizi zinapokuja? Kwa sababu wengi wanaamini kwamba kilichomchongea aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ni uamuzi ambao ulitolewa kuambatana na uchaguzi mkuu. Je, mambo kama haya yanapofika katika idara ya mahakama yanastahili kushughulikiwa vipi ili yasiwe kwamba ndio yatakuja kuathiri utendakazi katika siku za usoni?
Dadangu, ukumbuke kwamba katika sheria ama katika inji swala ambalo linajitokeza, ile koti ambayo ni ya juu sana ambayo ni Supreme Court ni koti ambayo tunaita political court. Kule ni kuweza kupeleka kwamba tofauti za kisiasa huwa zinaishia hapo, lakini wale majaji ambao tuko nao nafikiri ni sita, huwa wanaamua kulingana na sheria. Na mimi nimpe kongole Maraga kwa sababu aliamua ama aliweza kuangalia ile evidence ambayo ililetwa ndio iliweza kuamua kwamba hiyo kesi ikakuwa nullified. Na mimi hapo nampa kongole kwa sababu ni jambo ambalo ni kihistoria, na kweli kama kulikuwa na evidence ya kutosha wakaamua hivyo, basi tumheshimu. Ikiwa huyu ambaye tumempata sasa ataweza kupata jambo kama hilo mbeleni na swala kama hilo letwe mbele ya hiyo koti, na kuona kwamba pengine kuna evidence ya kutosha kwamba aweze kunullify, basi tutakubali. Kumbuka kwamba koti nchini kote, hata ulimwengu mzima, koti hutumia sheria. Hapa tunaangalia kwamba ndio tumepata jaji mkuu ambaye ni mama wa kwanza na wote tumefurahia. Na wote tuna matarajio kwamba wataweza kutumia sheria kutekeleza wajibu wao, hata kushughulikia masuala ambayo ni ya kisiasa na ya kukinzana kama yale ya BBI, na kuangalia kwamba ni vyema hata saizi tunapojitayarisha kwa uchaguzi wa 2022, basi mahakama nafasi yake iko wapi kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa kila Mkenya. Hata wale ambao wako na petition ndogo ndogo hapa na pale, basi waelekee kule, waweze sheria itumike, wapate haki yao.
Na unapoangalia utendakazi wao sasa wanapoanza, unajua kuna wengi wamesema tusiwaangalie yeye na Jaji Philomena Mwilu, naibu jaji mkuu, tusiwaangalie ni kama ni wanawake, tuwaangalie kwa sababu ya utendakazi wao na tajriba walionao. Lakini nadhani hata tunapojaribu hatuwezi kuyatenganisha hayo mawili. Wamesimama pale wakasema wanajivunia kwamba siku imefika kuwa idara ya mahakama inaongozwa na wanawake, si mmoja. Rais na naibu wake katika idara ya mahakama ni wanawake, na ni kitu ambacho kimeleta msisimko kwa sababu Wakenya wanaona ni mwamko mpya ambapo sasa tunapata kushuhudia uongozi wa wanawake. Je, wewe binafsi unadhani ni nini ambacho wanaweza kukifanya tofauti, strategy kama gani wanaweza itumia tofauti ili kuonyesha kwamba mambo yanaweza kubadilika? Unajua watu wengi husema kwamba hii ni Kenya, hatutarajii chochote kibadilike. Je, ni mbinu kama gani ambayo wanaweza kutumia katika utendakazi wao?
Dadangu, kumbuke kwamba mwanamke ni kiumbe ambacho kimeweza kubarikiwa sana na wako na tajriba na elimu kama vile wanaume walivyo navyo. Na sasa hivi ni dhana ambayo tungependa kuondoa katika mawazo ya wananchi wa kawaida kwamba ni wanawake na wamesimamia idara fulani huenda wasitekeleze vizuri. Mimi niweza kuambia kwamba niko na imani na wao wawili, na ningependa hata kuomba hata ule wa huyu ambaye ni Mwilu ambaye alikuwa na kesi, heri hata hizo kesi siondolewe, tuache waweze kutekeleza wajibu wao ipasavyo kulingana na sheria. Na huenda kutakuwa na tofauti kubwa kwa sababu kuna ile strategy ama vile wao wanawake wanaweza kutekeleza kazi yao, hawana mapendeleo mara nyingi. Na huenda itakuwa ni rahisi sasa, kwa sababu wakati huu hata wakati rais amekuwa na ule mtazamo tofauti ya mambo ya kuangalia mahakama tofauti, huenda ataweza kuembrace na kuhakikisha kwamba wameweza kupata bajeti wanayotaka, wameweza kupewa hiyo facilitation wanayotaka, na tutaona kwamba tofauti ipo. Heri tuwapatie muda, tuwapatie nafasi watekeleze wajibu wao, na huenda mimi vile ninavyoona Wakenya wote tutafurahia kwamba ndio hii idara ya serikali kwa mara ya kwanza imeongozwa na mwanamke na tunaona tofauti kubwa.
Na unajua pale kwa kauli yake ya kumalizia tunapofunga alisema kwamba unapomwangalia Bwana Ouko alikuwa mkubwa wangu katika idara ya mahakama, lakini alinipea nafasi pamoja na yeye tushindane vizuri bila vita, bila chuki. Na sasa hivi amekubali kwamba mimi sasa nimechukua nafasi kuwa mkubwa wake. Akasema wanasiasa, natumai kwamba mnaweza kuiga hili kutoka kwetu.
Ni muhimu sana, ni muhimu. Hata mimi nilifurahia jambo hilo kwa sababu swala kama hili linanifurahisha sana kwamba wao wameweza kuwa na ile competition na waweza kufanya kazi pale mbeleni, na tena hapa hivi wanaenda kufanya kazi pamoja, na hapo umeona kwamba huyu alikuwa mkubwa, sasa mimi nimekuwa mkubwa wake, na hapo wataweza tushirikiane, tutekeleze wajibu kwa Wakenya wote, na sisi tutafurahia.
Naam. Naam. Naam, tushirikiane. Naam. Na ndio walikuwa wanasema sisi ni team players, tutashirikiana kabisa.
Ndio hivyo.
Asante sana daktari kwa muda wako.
Nashukuru, asante.
Mtazamaji, imekuwa ni sehemu yetu ya Mizani ya Wiki tukijadili utendakazi katika idara ya mahakama. Shukrani sana kwa kutazama na kwa kushiriki katika mjadala huu. Narudi muda usio kwa mrefu na awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, na kusihi usiende mbali.
This is KTN News.